What a finish! Nani kaona Fiston Kalala Mayele akifanya anachokifanya bora mara zote. FM ya studio. Weka
Ni yeye yule yule. Haya ni mambo Mayele amezoea kufanya, amefanya, anafanya sasa na ataendelea kufanya.
Kwa jina naitwa Fiston Mayele Kalala, mshambuliaji wa Young Africa. Wote mnajua nilianzia mpira wangu Kongo, nilianzia Lubumbashi, nikacheza timu yengi kabla ya kwa hapa Tanzania, nikacheza AS Vita. AS Vita kila mtu anaijua hapa Afrika kwa sababu ni timu ambayo inajulikana hapa Afrika. Nikatoka pale, sasa hivi niko Young Africa. Young Africa ni timu ambayo inajulikana Kongo kwa sababu ina historic wa Kongo wengi walicheza hapa. Sasa kule kwetu Kongo wale wachezaji wa Kongo wanacheza au Ulaya, wanacheza hapa Afrika hapa, tunakuwa tunawafuatilia, kila mtu anawafuatilia. Kwa hiyo Yanga inajulikana Kongo. Kwa hiyo ukiuliza mtu kuhusu, unajua timu Yanga Afrika kule Tanzania, mtu anaijua kwa sababu Wakongo wengi walicheza hapa, hata wakocha wakucheza era, ina historic Kongo. Kwanza Yanga tulikuwa naisikia sikia, nilikuwa na rafiki yangu wa karibu wawili walikuja hapa mwaka jana hapa Yanga, Kisinda na Mkoko. Zaidi nilikuwa naongea na Kisinda, naongea naye kabisa, alikuwa ananiambia hapa tuna tatizo ya striker, tushinde, tuna tatizo sana. Sasa hivi wewe nakujua ukija hapa unaweza kufanya vizuri na timu yetu itaendelea. Nikamwambia sawa, ilikuwa mwaka jana. Nikamwambia sawa, na mimi nimalize kwanza hapa kwa sababu mwaka jana tulikuwa sisi ndio tulikuwa wabingwa wa ligi ya Kongo, ilikuwa ni sisi, na mimi nilikuwa top score, nilikuwa na phone. Nikamwambia uniache kwanza nikuwe focus, tuchukue kwanza ubingwa na mimi nichukue kiatu, tukimalize pale tutaongea vizuri. Akaniambia sawa, wewe endelea na kufunga. Sasa ile mwisho wa season ile magame nilikuwa nacheza mwisho nilikuwa naanza kuifuatilia kwa sababu inabidi ujue ile timu naenda kucheza ina wachezaji gani. Ndio nilikuwa naangalia nikamfahamu nikamjua nani Yakuba Soni, ile kipindi alikuwa anafunga sana, Faisal, Kaseke, nilikuwa nawatazama naangalia, hapa najua hii timu inacheza na mfumo gani, wachezaji gani, nilikuwa nawafuatilia. Sasa nikamalize season, nikaongea na Kisinda, akaniambia hapa fresh unaweza kuongea na viongozi. Ndio nikaongea na Nestor, kila mtu anamfahamu Nestor ni Mkongo. Yeye analeta wachezaji hapa Tanzania hapa. Akaniunganisha na engineer. Ndio nikaongea na engineer, akaniambia mambo vipi? Akamwambia poa. Kile kipindi Kiswahili hapa, Kiswahili yetu ya Lubumbashi sio pamoja na Kiswahili yetu. Ndio akaniambia wewe ni striker? Nikamwambia ndio. Ndio akaniambia sawa, nataka uje ucheze nini? Ucheze Yanga. Nikamwambia sawa. Tukaongea freshi, tukasikilizana. Ndio nikaja hapa. Nikachukua nini mkataba wangu wa miaka miwili na hivi niko Yanga Africa. Kwanza washabiki wa Yanga ni wana upendo Wanapenda timu yao. Nilifika hapa walinipokea vizuri. Wengine walikuwa hawajanifahamu, lakini walikuwa hata kwa mitandao mtu anaandika anakupokea welcome, welcome. Wanapenda timu yao, wakanipokea vizuri, na kama viongozi na wao wakanipokea vizuri, wachezaji pia wa technique bench wakanipokea na wao vizuri. Kila kitu kilikuwa fresh, na mimi nikajiona kama hapa niko kama niko Kongo kwetu Lubumbashi. Nilishikia vizuri, nilishikia fresh, niko fresh na mimi nikasema hivi, sehemu watu wanakupokea vizuri, unasema kitu watu wanafanya, inabidi na wewe ubafurahishe. Yeah. Ndio kitu ambayo kinanipush kwa sababu walinipokea vizuri, walikuwa wananiamini nitafanya vizuri. Kutetema, nilianza kutetema tangu Kongo, lakini haikuwa na maarufu kama hapa Tanzania. Hapa hii stari yangu kusema ni nikifanya hivi ni kusema muda inenea kufunga magoli. Ndio nilikuwa nafanya hivi, nafunga nafanya hivi, muda inenea kufunga magoli. Sasa ile ya kutetema ile nikaongezea tu ndio ikue fresh. Ndio naona hapa sehemu zote, kanisani, kila sehemu, kila mtu anatetema. Na mimi inanifurahishi sana. Kwangu najiona kama niko nyumbani, najiona kama niko kwetu Kongo, najisikia niko na furaha kwa sababu ni kitu ambayo kile nilikuwa nashangilia kule Kongo, watu walikuwa hata kanisani hawezi kuikuta. Mimi hapa Tanzania unaikuta kanisani, masehemu zote, kila mtoto kidogo anatetema. Kwa hiyo inanipa na mimi moral ya kujituma, kuendelea na kupambana, ndio wale watu na wao waendelee na kutetema. Pale nilifika Tanzania, chakula ya kwanza ile nilikula ilikuwa chips mayai. Ndio ilikuwa chakula ya kwanza nilikula, na mimi nikafurahi na ile chakula. Sometimes hata nyumbani nikamwambia mke wangu nifashe cha chips mayai akisha nakula. Sisi kama Wakongo, mimi kama mtoto wa Lubumbashi, sisi tunazoea ugali. Tunazoea ugali. Na hivi tulikuwa tunacheza AS Vita, tulikuwa tunasafiri sana kucheza Champions League. Mnaweza kusafiri hivi, mnafanya, tukasafiri tukafanya hata mwezi mmoja kucheza mechi mbili. Kule Arabu kule kulikuwa baridi sana. Tulienda ndio kufanya mazoezi. Sasa kule ugali utapata wapi? Kule ugali utapata wapi? Sasa pale nikaanza mpira na nikaanza kujitahidi kuanza kula ubwabwa. Kula ubwabwa kwa sababu hata ukienda wapi utakuta ubwabwa. Ugali, lakini nikirudi nyumbani ugali yangu nakula. Kwanza niliongea, mimi nikaongea na viongozi nikawaambia mimi nataka mnipe nyumba ile sehemu ambayo gym ipo, ndio itakuwa muhimu sana kwangu mimi kama mchezaji. Kule nikaa kule Masaki nina gym nyumbani. Kiamke asubuhi, kama mazoezi jioni, mimi asubuhi nafanya mazoezi ya kwangu peke yangu nafanya. Maliza pale naoga, nakunywa chai, napumzika, nalala, nasubiri muda wa kwenda pale Aviki, nafanya tena jioni. Kama tuko kule Aviki, tukifanye mazoezi mingi mingi, tunakuwa nafanya mazoezi saa 10:30 au saa 11.
Wakiweke program saa 10:30 mi asubuhi taamka saa 2 nafanya mazoezi, nikimalize pale naenda kunywa chai. Na kama game ni Jumapili kwa mfano, game Jumapili, sisi tunaanza mazoezi Jumatatu. Tunaanza asubuhi, nafanya mazoezi ya kwangu, jioni nafanya ya timu. Jumanne mazoezi ya kwangu, jioni mazoezi ya timu. Jumatatu, Jumatano nafanya tena Alhamisi napumzika, nafanya mazoezi ya timu. Ijumaa napumzika, Jumamosi napumzika, alafu Jumapili nacheza. Programu yangu inakuwa nafatana na siku tunacheza game. Yeah. Mi kama mchezaji na najua mwili wangu, mimi nakuwa najitahidi kila siku kulala saa 5. Najitahidi kila siku saa 5 nalala. Kama niko na mechi kesho nalala saa 4. Nalala saa 4 na naamka saa 2 au saa 3. Kiamke saa 2, saa 3:30 naenda kunywa chai. Chai tu, mkate, maziwa asubuhi. Muda wake. Nikaa na watoto unacheza nao au mnaweza kwenda beach. Sometimes tunakuwa naenda beach, tunaenda tunaenjoy na mtoto, tunacheza nini, tuna relax kwa sababu mpira stress nyingi kichwani kabla ya mechi, kila mtu anakupigia, tunataka tuteteme kesho. Unaona inakuwa kama pressure kwa, lakini sio pressure mbaya. Unaona kila mtu, watu wanakupenda. Na mimi kwangu nataka kwanza kufanya vizuri kila mechi, najitahidi pambana, inabidi nifanye vizuri, watu waendelee na kutetema. Baada ya pale niko na familia, inabidi niwape nao muda wao, tunaenda bichi, picha, tunacheza na mtoto, tunaenjoy. Baada ya pale narudi nyumbani, nalala saa 5 kama kawaida. Nafuatilia ligi ya Kiingereza na ya Kifaransa. Kiingereza Chelsea. Chelsea.
Kuna yule mtu unapenda?
Sasa hivi au baadaye?
Kwa Chelsea.
Kwa Chelsea sasa hivi.
Sasa hivi hata zamani.
Zamani Chelsea. Chelsea tulikuwa na wachezaji wazuri wengi sisi.
Yule your favorite.
Kwanza huyu nani huyu Drogba. Yeah. Nilikuwa napenda vile anakuwa anacheza. Yeye alikuwa anacheza mpira, unamwangalia huyu anatoka Afrika huyu. Anajituma, alikuwa anajituma kabisa. Naona. Na Mungu akamsaidia akachukua nini ubingwa wa nini Champions League. Sasa hivi ni nampenda sana nani Kante.
Kante.
N'Golo Kante. Yeah. Mimi nakuwa napenda wachezaji wale wanacheza mpira wanajituma. Kama unamwangalia Kante vile anakuwa anacheza mpira anajituma sana. Unamwona anakuwa mchezaji ambaye anafanya kazi nyingi uwanjani. Yeah. PSG. PSG.
PSG.
Yeah.
Sio Messi.
Kylian Mbappe. Kylian.
Why
Yule mchezaji mzuri, anacheza vizuri, anafunga na yeye anajituma. Hapa Tanzania nasali pale St. Peter Masaki. Mimi ni Katoliki. Yeah. Kama unaona inavala hii, navaa hii. Watu wanaweza kusema hii anavaa hii ni Katoliki. Jumapili kama hii Jumapili tutakuwa off, taenda pale, taenda kanisani fresh. Na hii Jumapili tunakuwa kambini, tunakuwa na game. Nikikuwa off naenda pale Arusha. Yeah. Mimi natembea mikoa nyingi, natembea Tanga, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Songea, Lindi. Lakini mi pale taenda tena kutembea Arusha.
Kwa nini Arusha?
Pale pazuri nilipapenda
Hali ya hewa.
kwa sababu nilienda na Faridi Musa. Yeye kwa sababu yeye alioa kule, mke wake ni wa pale. Sasa akaniambia naenda kusalimia wazazi wake wa mke wake. Nikamwambia twende. Na mimi naona hapa pazuri, twende tutembee. Ndio tukatoka sasa naye. Tukatembea tukaenda kule kwao, wakatupokea vizuri, nika enjoy. Yeah. Mimi sijatembea kwa sababu niko busy sana na mazoezi na mechi, sijatembea, lakini nilikuwa nataka nione Kilimanjaro kwa sababu tulisoma shule, ndio nataka nione. Hapa tulienda Arusha, akaniambia Kilimanjaro kule, na hawezi kwenda Arusha kwa niende nikaone Kilimanjaro. Kwa hiyo nilikuwa nasema hapa Tanzania watu wanapenda mpira sana, ni watu wana, kama unakuta mtu ni Yanga, yeye ni Yanga, anaipenda timu yake. Tukifungwa yeye asiwezi kula, sometimes analala na njaa. Ile kama mtoto kama Ali, unamwona mtoto ni watoto wale ambayo tunaweza kuanza kuwapa furaha. Ni kama mchezaji kama mimi nilienda na kwao nikamuona, ndio kama niko uwanjani inabidi nijitume kwa wale watoto na washabiki wote wa Yanga, kwa sababu wanapenda timu. Miaka hii tujachukua ubingwa, kwa hiyo Viongozi wanafanya kazi kubwa, wanasajili wachezaji wazuri. Ulikuwa watu wanakuwa mazoezi kule, unakuwa naona vile tunafanya mazoezi, unaangalia timu wachezaji wazuri wapo, angalia na mazoezi na wewe mwenyewe unafurahi. Sasa nini kitatukosa tuchukue ubingwa? Sasa hivi tunaenda sasa game ya Azam na game ya Simba. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu, ndio inabidi tuchukue ubingwa, tufurahishe wana Yanga, wanachama waendelee na furaha yao. Kulikuwa mtu mmoja akanitumia akanicheki Insta akaniambiaje, naenda sasa hivi naweza napanda nachukua Uber naenda, akaniambia inabidi unilipe 5,000, mimi naweza kumpa 10,000. Nikamswali kwa nini? Sasa hivi Yanga tuna raha, naweza mwacha hela naenda. Unaona mtu anafurahi na timu yake, anaacha hela yake, ndio anafurahi na timu yake inafanya vizuri. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kupambana, kufanya kazi yetu, tuko pamoja, tutaendelea tena kwa tena pamoja kwa kuchukua ubingwa. Mimi naomba wana Yanga waendelea kusupport timu yao na kutuombea Mungu. Ndio tunajua vita iko kubwa sana, wadui wako wengi. Kwa hiyo waendelea kutuombea Mungu, kusupport timu yao.